Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana kwenye mjadala Hoja Mezani ndio inafuata, na hapa tuna tathmini kuongezeka kwa kasi kwa madai ya talaka na mashauri ya ndoa na talaka zaidi ya 1300 yamefunguliwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke, kituo pekee ambacho kinasikiliza mashauri haya ambayo yanahusiana na familia, talaka, mirathi na vitu kama hivyo. Na katika kipindi cha kuanzia Novemba mwaka jana hadi Julai mwaka huu, zaidi ya mashauri 1300 yamefunguliwa. Idadi hiyo ni sawa na mashauri 220 yanayofunguliwa kila mwezi kituoni hapo, hali ambayo inaonyesha kuyumba kwa taasisi nyeti ya ndoa hasa mkoa wa Dar es Salaam. Na takwimu pia zinaenda mbali zaidi, zinasema kwamba katika ndoa 80 ambazo zinasuluhishwa ama zina madai yanapelekwa, 20 tu ndo zinaokolewa. Kwa hiyo 60 kweli wanaodai talaka wanafanikiwa kile wanachokitaka. Mashauri haya ni miongoni mwa mashauri 4267 ambayo yamefunguliwa katika kipindi hicho. Kati ya hayo 2911 yanahusu mirathi. Na ukienda pia katika mahakama zetu, takwimu zinaonyesha kwamba mashauri ambayo yanaongoza ni mashauri ya mirathi na kisha yanafuata mashauri ya ndoa na mengine yanafuatia, lakini haya ndio mashauri ambayo yanaongoza zaidi katika mahakama zetu. Na uzuri hapa tunao watu ambao wamekuwepo mahakamani kwa muda na wana uzoefu pia, watatupa uzoefu, lakini tunaye pia mtaalamu wa saikolojia, na nikutambulishe wachangiaji katika mjadala huu ni Geoffrey Mwamnyanyi ambaye ni mtaalamu wa saikolojia. Karibu sana Mwamnyanyi.
Asante sana Gift.
Vile vile yupo Emmanuel Lukasho ambaye ni mwanasheria, vile vile pia wakili wa kujitegemea. Karibu sana Lukasho.
Nashukuru sana, asante sana.
Na kukaribisha pia wewe mtazamaji, unaweza kuwa sehemu ya mjadala huu na utatuambia kupitia WhatsApp video call. Utatupigia hapa. Namba yetu ya simu ni 0763 809 770. Utuambie ni nini mtazamo wako kuhusiana na hili, au pengine umewahi kutalakiana na mwenzako, utuambie ni sababu zipi ambazo ziliwafanya nyie mkatengana, ama sivyo basi wewe unaona ni kitu gani ambacho kinafanya watu waweze kutengana kwa kasi namna hii. Tulikuwa tunawatafuta pia watu wa RITA, lakini wamepata dharura kidogo, tulikuwa nao hapa kupata ile picha ya nchi nzima, lakini walau nyie mmefika nasema ile nini kora kwa Kiswahili anasema ile
Akidi,
Akidi.
akidi
akidi, akidi.
akidi hivyo. Karibuni sana. Kwanza tuanze na Mwamnyanyi. Hili ni jambo ambalo limekaa kisaikolojia zaidi kwa sababu talaka ni kwamba umeshindwa kukaa na mwenzako. Ukiangalia idadi hii inaongezeka unapata picha gani?
Kwanza tusaishane. Talaka sio kwamba umeshindwa kukaa na mwenzako. Talaka ni alama ya kwamba hutaki kuwa na huyo mwenzako.
Sasa hutaki na kushindwa maanake tofauti yake nini?
Unaweza ukawa hutaki lakini bado ukaendelea kuwa naye. Na watu wa namna hiyo wako wengi sana. Wanaishi kama wako jela tu. Lakini bado.
Kwamba hana ameamua tu kujilazimishia ili
Kwa hiyo ukiona talaka maana yake kile kiwango cha kutotaka kimefika kwenye climax.
Hataki na ameamua sasa
Sasa bwana kila mtu achukue hatua zake aendelee na maisha yake. Lakini kiujumla ni kwamba kwa msingi wa swali kwamba kwa nini zimekuwa zikiongezeka au hiyo maana unaweza kusema kama ni shauku au hali, kwa nini watu wametaka kuendelea sana kuachana? Kile ambacho kilifanya waunganishwe ndicho ambacho kinawafanya waweze kutenganishwa nacho. Bahati mbaya sana jamii yetu imekuwa inajadili kwa mfano ndoa na talaka kwa wakati mmoja. Yaani mtu akizungumza habari ya tunafunga ndoa, unaanza kusikia ndani kuna element za minong'ono ya talaka hata kabla ya talaka yenyewe kuandikwa. Mtawezana? Na ukisikia hiyo sentensi maana yake ni kwamba mtafika mwisho mnakokusudia. Mtawezana, mtawezana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumekuwa hakuna clarity, hakuna ile clear vision ya kwamba hao watu wanaingia kwenye mahusiano katika mpango upi. Bahati mbaya sana jamii yetu imepoteza ile nguvu ya mwanzo wa kuanza. Imepoteza mwanzo wa kuanza kwa sababu vijana wengi bado hawajaweza kutafsiri, au watu wengi wanataka kuingia kwenye maisha haya pamoja, hawajaweza kutafsiri kwa uhalisia nini maana ya kuingia kwenye hiyo hatua ya kufunga ndoa au kuwa pamoja.
Wengi wakishawaambia tu habari ya ndoa au habari ya kuwa pamoja, wazo la kwanza au fikra ya kwanza inayokuja ni shamra shamra, raha, amani, sherehe,
Sherehe.
Maanake mtu anawaza harusi zaidi kuliko ndoa.
kujisikia vizuri. Lakini kiuhalisia upendo unabakia kuwa ni uhai, kwa sababu ndani yake lazima huyo ambaye unampenda umheshimu, huyo ambaye unasema unampenda ujitoe sadaka kwake, huyo ambaye unampenda ana udhaifu, sehemu ya udhaifu wako ndio sehemu yako wewe ya kumuonyesha pointi tatu muhimu. Huyo ambaye unampenda lazima umvumilie, na huyo ambaye unampenda anapaswa kuwa
Ngoja, hebu ngoja kwanza.
Hapo kwenye point tatu.
Sehemu ya udhaifu uonyeshe pointi tatu muhimu na maisha nini?
Good luck pamoja na Hilda, kwa namna yoyote katika tulivyo katika maumbile yetu, tuna sehemu ambayo sisi ni dhaifu na kuna sehemu ambayo sisi tuna nguvu. Sehemu yoyote ambayo wewe ni dhaifu ndio sehemu ambayo mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano anapaswa kuijua kwanza kabla ya sehemu yako yenye nguvu. Akishaijua hiyo sehemu awe tayari kuweza kubeba hiyo hali, kwa sababu si hali ambayo wewe mwenyewe unaipenda, ni hali ambayo unayo kwa sababu ya ubinadamu ulio nao. Kwa mfano, pengine umempenda mtu lakini muongeaji, na wewe upendi watu waongeaji. Mwingine umempenda mtu lakini mchafu. Na sasa uchafu unaweza baadaye ukaenda ukabadilika, kama umetoka kwenye hulka kuwa tabia, unaweza kumsaidia wewe. Lakini kuna mwingine umempenda mtu lakini yeye ni mkimya muda wote. Yaani unamwambia kitu sawa, amemaliza hiyo. Sasa ile hali kama hautokuwa tayari kuibeba kabla, ujue uwe unaonekana kwamba itakusumbua. Na ndio maana kwenye hatua za kabla kuingia kwenye maisha ya mahusiano lazima angalau upitie hatua ngapi?
Ndio.
Tatu. Hatua ya kwanza, upate taarifa za kutosha juu ya mtu unayeingia naye kwenye mahusiano kabla ya kuwa naye kwenye mahusiano. Hatua ya pili, ukubali ulichokiona na ulichokijua. Yaani kama ana udhaifu ukubali. Kama ana ubora ukubali. Na baada ya hapo ndo uanze kumpenda. Kwa hiyo challenge ya matokeo ya kutaka kuachana ndio hiyo sababu unakuta sasa watu wanaanza kuachana kwa sababu wameingia kama mtumba, yani hawafahamiani.
Sio kwamba unampenda kwanza, sio kwamba unaanza kumpenda.
Huyu ana vitu vyake vya siri, huyu ana vitu vyake vya siri vya kutosha. Wakishafikia hatua wameanza kuishi pamoja, wanagundua kile walichokuwa wanavutiana mwanzoni kwenye macho kilikuwa sio chenyewe. Kwa hiyo wameanza kupendana, wanakuja kuchunguzana, wanakataa kukubaliana.
Ama kina asilimia ndogo. Ukashu, tupate pia kusikia.
Na kabla hili hujaendelea kwa Ukashu hapo, ni mkumbushe mtazamaji wetu kwa sababu tunataka tujadili pamoja mada hii.
Naam.
Utupe na wewe uzoefu wako na mtazamo wako ni upi katika hili. Ukumbuke kwamba tunajadili kuhusiana na tathmini ya kuongezeka kwa kasi kwa madai ya talaka na ndoa nyingi kuvunjika. Nini mtazamo wako ama nini ambacho unakiona katika jamii ambayo unaishi? Tupigie kupitia WhatsApp video call. Namba yetu nikukumbushe tena ni 0763 809 770, ile ile ambayo huwa tunaitumia mara zote, 0763 809 770.
Naam, Ukashu, tuambie sasa sheria inasema nini, sheria ya ndoa kuhusiana na masuala ya talaka?
Okay, cha kwanza lazima watu waelewe kwamba sheria yetu ya ndoa ni ya mwaka 1971, ambapo ni sheria ambayo nadhani katika nchi yetu ni sheria ambazo zimekaa kama kongwe, haijawahi kubadilika. Na watu lazima waelewe kwamba Tanzania, pengine katika Afrika Mashariki, ndio tuna sheria moja uniform ya sheria ya ndoa. Kenya wameshindwa, wana sheria ya ndoa ya Kiislamu, sheria ya ndoa ya kiserikali, sheria ya ndoa ya kimila. Sisi tumeweza kuziunganisha, zimekuwa pamoja. Na lazima tuelewe, niongee tu ndugu yangu alivyokuwa anaongea hapa, msingi wa ndoa unatengenezwa kwa kifungu namba 9 cha sheria yetu ya ndoa ambacho kinasema kwamba ni voluntary union, yani ni muunganiko wa hiari. Maana yake ni watu wawili wameamua kupendana na wameamua kuishi pamoja kwa maisha yao yote. Sasa katika sheria yetu ile inasema kabisa kwamba kifungu namba 107 tafsiri kifungu kidogo cha pili kinaongea kwamba sababu ya kuvunja ndoa ni kwamba hii ndoa imevunjika vipande vipande, haiwezi kaunganishwa, broken beyond the repair. Kwamba ni kwa mambo yalivyo hawa hawawezi wakaishi pamoja. Hiyo ndio sababu kuu ya kuvunja ndoa. Sababu inayoshabiana na hiyo ndio tunakuja sasa zile sababu zingine. Moja hapo ni uasherati. Na uasherati kama mtu amemfumania mtu, umepata mtoto wa nje na kadhalika na mambo kama hayo. Kingine kuna ukatili. Kingine kuna kutelekeza familia, desertion. Kama utakuta mtu ameshaoa, baada ya muda amepotea, ameacha familia. Hiyo ni sababu mojawapo ya kuto kuwajibika. Lakini lazima tuelewe kwamba unavunjaje ndoa. Ndoa ukitaka kuivunja kwa mujibu wa kifungu namba 100 cha sheria yetu ya ndoa, ni lazima kwanza muanzie kwenye baraza la usuluhishi, Marriage Conciliation Board, au baraza la kata lile.
Na pale ndo mnapoweza kuweka lengo lilikuwa kwamba hao watu wanaweza wakawa kwamba mmoja anataka mwingine hataki. Nikiwa mazingira hayo bado ndoa hiyo inaweza ikavunjika. Ndio maana ndugu yangu Dua anasema kwamba mbona ndoa zinakuwa haraka sana kuvunjika? Ni kwa sababu ile ni muunganyiko wa hiari. Maana hiari ile iliyoambiwa watu wakale kiapo ndio hiari ile ile ambayo mtu anaweza akaamua akaondoka kwenye ndoa kwa sababu za msingi. Lakini Watanzania wanatakiwa waelewe kwamba sheria yetu ya ndoa inasema huwezi ukavunja ndoa kama haijaishi au haijakaa zaidi ya miaka miwili.
Lazima iwe zaidi ya miaka
Miaka miwili. Miaka miwili ndio kikomo, ndio minimum. Yaani ndio kiwango, ndio nani ya chini.
Sio unakaa wiki mbili unataka kukimbia.
Au unataka kukimbia ndoa? Hapana. Lazima tuelewe. Na mwanzoni mkae mkielewa kabisa kwamba miaka hiyo wakati sheria tunatengenezwa mwaka 71, hichi kifungu kileta ukakasi sana kwenye hansard za bunge. Watu wengine walisema hapana, watu wamekaa labda miezi 6, lakini hapana, kina mzee Mseko alisema hapana, sheria yetu itungwe hii iwe ni miaka miwili. Leo hii ndio tunaanza kuona umuhimu wa hichi kifungu. Leo hii, maana kama hichi kifungu kikikuwa kiko loose, leo hii ukikuta mtu anafunga leo harusi, kesho unashangaa wamesha talakiana.
Kesho.
Ingekuwa ni mchezo huo. Na lengo ni kulinda ndoa. Kingine lazima watu waelewe kwamba unapotaka kuoa lazima ujue kabisa kwamba je, una ridhaa? Bado kuna mambo mengi sana yanajitokeza sasa hivi. Tunaishia tu kwenye talaka. Kuna mambo mtu anakuta ametoa mahari, mtu amekimbia. Sheria inasemaje? Ukitoa mahari kwa nia la mtu unataka kumuoa, ile mahari unaweza ukaifungulia mashtaka ukarudishiwa madai. Lakini vile vile sheria ya ndoa inasema kwamba kama vile vile ulitoa zawadi zote kwa nia la kumuoa akakataa, vile vile unaweza ukafungua shtaka la madai kwa ajili ya kurudishiwa mali zako. Endapo utaprove kwamba wewe kweli ulikuwa unataka kumuoa. Sasa umekutana naye barabarani, hata kwa hujajitambulisha, haujulikani kama ni mchumba, haujulikani wewe ni nani kwenye mujibu wa sheria, sheria haikulindi. Wewe umepeleka zawadi ya gari na nini unataka uirudishiwe. Hiyo haiwezekani.
Sawa sawa bwana. Tumeona ujumbe wako mtazamaji kwa wingi tu, lakini tunakusihi kwamba tupigie kwa WhatsApp video call, usitume ujumbe wa maandishi, tupigie tusikie mchango wako kwenye hili. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kwa nini madai ya talaka yamekuwa mengi kwa kiasi kikubwa? Na nikukumbushe hiyo hiyo namba ambayo unaitumia kututumia ujumbe ya 0763809770, basi itumie kutupigia WhatsApp video call ili uweze kuwa sehemu ya mjadala wetu huu, na pengine inaweza kawa ni namna ya kuiponya jamii na kupunguza hii hali kwenye jamii kama sio kuondoa kabisa. Kabla tujaendelea, nipokee simu yako. Halo, habari za muda huu? Tafadhali, tafadhali punguza kabisa sauti ya runinga yako kisha uendelee.
Nzuri, salama. Nzuri, salama.
Naam.
Habari yako?
Nzuri tu, unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Mali Mraji, niko Bunju.
Karibu sana Mraji.
Nipo Bunju.
Karibu sana. Karibu sana.
Okay, nasema ndoa nyingi kuvunjika au kwa talaka sasa hivi
Nakusikia.
ni kutokana na malezi ambayo yamejengewa sasa hivi, na kwa sababu ndoa zinazovunjika nyingi ni zile za matajiri. Utakuta mtoto wa tajiri, tajiri alichangia ndoa ya mtoto wa fulani rafiki yake, na yeye kwake bado hajaoa, kwa hiyo anamshinikiza mwanaye oa oa, ili naye aje afanye kufuru, eti wenyewe wanaita kufanya kufuru kuzidi ile harusi ya yule mtoto aliyochangia. Utakuta mtoto hakuwa tayari au yule aliyeolewa hakuwa tayari.
Sasa
Kwa hiyo inakuwa ni kama ni shinikizo la wale wazazi kutaka kujionyesha. Ndo hayo yanayosababisha hayo ndoa nyingi kuvunjika. Lakini angalia hao watu wanaoana kwa hali ya chini, ndoa zao zinadumu.
Lakini hiyo Omari umefanya utafiti kuona kwamba za matajiri ndo zinavunjika zaidi.
Nimefanya utafiti huo na nyingi sana nimeziona ndugu yangu.
Sawa sawa. Sawa
Nimekaa pale Mikocheni, tumeona ndoa nzuri kabisa imejengwa, lakini wiki moja imeachika kwa sababu yule mtoto hakuwa na uwezo wa kuoa. Sipasi kumtaja huyo mtu kwenye TV, lakini ni mtoto, mama yake alikuwa mtu maarufu sana, anafungisha ndoa za watu, anakemea mambo ya watu, akamfungisha mwanaye ndoa, lakini ilikaa siku tatu ya nne ndoa ikavunjika.
Sawa sawa. Kwa hiyo hoja yako ni kwenye malezi hasa, sio?
Ni malezi ya sasa hivi na wazazi kutaka kujionyesha wao ni nani, na hicho ndio kitu kumshinikiza mwanaye aoe akiwa mwanaye bado hajajipanga.
Shukran sana Omi, asante sana. Salimia Bunju hapo na tumepata mchango wako kwenye mjadala huu, na nikukumbushe tena kwamba ukitupigia basi ili tuweze kuonana vizuri, walau simu yako iweke bapa hivi alafu unaisogeza mbali kidogo ili tukuone, tusikie sauti, lakini vile vile tukuone. Omari tumeshindwa kumuona kwa sababu picha kidogo imeleta mushkil hapo, lakini itapendeza ukiendelea kuchangia katika mada hii. Kwa nini ndoa zinavunjika kwa kasi, ama kwa nini madai ya talaka yanaongezeka kulingana na takwimu ambazo tumeziona hapa, na amegusia hapo kuhusiana na swala la malezi, na pengine nataka mtazamo wako na
Wazazi kushinikiza, na hiyo ipo, unakuta Goodluck kashaanza kuulizwa unaoa lini?
unaoa lini?
Mfano tu.
Na kweli unauliza sana
Hilo swali ni muhimu.
Kabla ya kujibu hilo la muunganiko kati ya malezi na hili la ndoa, hebu tupokee simu hii hapa tena.
Ndoa.
Halo, habari za muda huu?
Habari za muda huu ni nzuri kabisa. Unaongea na Salum kutoka Tanga, Tanzania.
Ndio, Salum kutoka Tanga. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, na mimi naomba kuliongelea suala hili kwamba ndoa nyingi zinavunjika.
Ndio.
Mimi nafikiria suala la kwanza ambalo linasababisha ni kwamba watu wengi wanashindwa kuangalia zile factors au vigezo muhimu ambavyo mtu anahitaji kuvifikiria kabla ya kufanya suala hili. Hii ni ya kwanza, kuangalia vigezo kivipi? Yaani mtu anatakiwa ajiridhishe kwenye sifa za msingi ambazo anamtaka huyu mwenza wake. Mimi naamini kwamba ziko vigezo vya kisaikolojia, lakini pia kuna vigezo vya kidini. Kwa mfano, Waislamu wanaelekezwa kuchagua mchumba kwa kuzingatia mambo manne. Kigezo cha kwanza ni kuangalia nasabu, ukoo wa mwanamke huyu, asili yake na vitu kama hivyo. Kigezo cha pili katika dini kwa Waislamu hapo kwanza naangalia ni kigezo cha kumwangalia mwanamke kwenye mali yake, umoe mwanamke kwa mali, lakini pia uangalie ukoo, yani ukoo wake upoje.
Ndio.
Lakini pia kigezo cha kikubwa na cha nne ambacho kimesisitizwa katika Uislamu ni kigezo cha dini. Lakini pia kwa upande wa kisaikolojia labda mtaalamu huyo atatuambia vizuri, lakini mimi naona kwamba kuna vigezo vile A, B, C, D, E, F, G. Ni muhimu sana mtu kuzingatia vigezo hivi wakati akitaka suala zima la kuchagua mchumba.
Ndio. Salim, wewe umeoa tayari
Mi nimeoa bwana, lakini nimezingatia vigezo vyote na sasa hivi naweza kutimia hata mwaka wa 8 niko kwenye ndoa.
na ndoa yako haina shida yoyote?
Atuambie vigezo gani amezingatia kwake.
Haina shida yoyote.
Wanauliza umezingatia vigezo gani au ni hivyo hivyo ambavyo umetutajia?
Kigezo cha kwanza ni tunaanza na A ile. Tunapoangalia kigezo cha A hapa tunaangalia appearance. Nataka muonekano, niwe na mwanamke mzuri ambaye hata nikiona mwanamke mwingine huyu atanitosha. Lakini B naangalia
Wewe uliangalia wewe ngoja kwanza. Wewe uliangalia muonekano gani?
muonekano unaendana na tabia, unaendana na muonekano wa kukuridhisha, kwa sababu nilikuwa nafuatilia baadhi ya makala, kuna baadhi ya watu wanasema mwanaume anapenda vipande.
Ndio. Sawa sawa.
Nilimsikia siku moja Dr. Mwaka akiwa anazungumza ndani ya TV anasema wanaume wanapenda vipande. Sasa hii falsafa ya kupenda vipande hii ndio falsafa ambayo inafanya watu wengine hawadumu kwenye ndoa.
Bana, shukrani sana kwa mtazamo wako Salim, na tarejea kupokea simu nyingine. Asante sana, wasalimie Tanga hapo. Tunaona mtazamo pia wa watu, lakini hebu tuanzie pale kwenye muunganiko wa malezi, lakini pia hii ya kuangalia mtu yukoje, vigezo vile vya kuoa. Hebu tuanze kwanza na hili la malezi, na hii kwenye malezi pia tasikia mtazamo wako pia Ukashu. Karibu sana.
Sawa.
Asante. Kwenye eneo la malezi ni eneo pana sana ambalo ndio linamfanya mtu kuwa bora au kutokuwa bora mbele ya kuishi kwake. Tunasema mtoto kwa mfano wa mwaka 0 mpaka miaka 14 yuko kwenye hatua ile ya acquisition, anapokea vitu bila kuwa ametarajia au kutokutaka.
Yaani vinaingia kama vilivyo. Ni sawa na watu wanaofanya sayansi ya lugha wanakuambia wewe lugha yako ya kwanza kuongea haukupelekwa darasani. Ulijikuta tu umefanyaje, unaizungumza kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka. Sasa kulea tunasema ni kumfanya mtoto aenjoy utoto wake, lakini awe bora zaidi ya vile ulivyo wewe mzazi. Kwa hiyo unavyomwona kijana au binti anakuwa kwenye maisha yake, ana picha mbili. Ana picha ya kwanza ya jamii yake, ana picha ya pili ya mzazi wake. Kwa hiyo kama picha ya binti yako haikuridhishi, lugha nyepesi, mtu wa kwanza kulaumiwa sio jamii, ni wewe ambaye umekaa naye kwa muda wa kutosha, kwa sababu hukujenga misuli yake ya akili ili abebe vile vitu positive kutoka kwako vimjenge kuwa mama bora au kuwa baba bora. Kwa hiyo msingi wa malezi unatengenezwa kwenye namna gani ambavyo huyu anaweza kujimudu. Ndio maana psychologically tunawaambia watu kabla ya kuingia kwenye ndoa ujiandae kulea miaka 20. Yaani mwaka wa kwanza mpaka miaka 20, kwa sababu ni kipindi ambacho binadamu bado anaendelea kukua kimaamuzi, kihisia pamoja na kimwili katika kipindi hiki chote. Ukiunganisha kwenye kile ambacho amekisema ndugu hapa, unasema ndoa inakwenda kutimiza maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo lako la saikolojia, satisfaction. Wewe uridhike kwa uwepo wa mwenzio, uridhike kwa matendo ya mwenzio. Hilo eneo lako la kwanza. Eneo la pili ni la jamii ambayo yeye ndo ameligusia zaidi, ameangalia kwenye upande wa malezi ambapo mtoto, binti au kijana anafanyaje, anatokea. Na eneo la tatu ni ile physical, kwa maana ya mwilini, muweze kufikia hatua ya kuweza kuridhika. Kwa hiyo ukimiss moja kati ya hayo maeneo, challenge inaanzia hapo. Sasa kwa bahati mbaya wengi sana wamekuwa wanaenda na kigezo, kwa mfano kimoja alichokisema, ameangalia ile morfolojia ya mtu.
Mambo yakoje?
Lakini wanaume sio watu wa kiume. Kuna wanaume na watu wa kiume na kuna wanawake na watu wa kike. Wanaume ni wale ambao wanaweza kuwa na mtazamo wenye uliokamilika kwenye kufikiria, kutenda na jamii ambayo inawazunguka. Mwanaume huwa anaoa uwezo, aoi maumbile. Maumbile yanakuwa ni kigezo cha kufurahia yule ambaye anamuona. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine anakuambia mbona huyu binti mzuri sana aolewi? Mbona aolewi? Lakini anaolewa mtu wa kawaida. Kwa nini? Anachopima mwanaume ni kwamba nikimuoa huyu usalama wa nyumba yangu utakuwepo. Nikimuoa huyu usalama wangu upo. Nikimuoa huyu heshima ya familia na jamii yangu inafanyaje? Itakuwepo. Kwa hiyo wanaume wanaoa iko, wanawake wao tu emotional. Wanaangalia huyu mtu anajielewa kwa kiwango gani. Na ndio maana kuna principle mbili zile. Hakuna mwanaume asiyependa kuheshimiwa, maana yake anataka aoe mwanamke ambaye ana heshima. Na hakuna mwanamke asiyependa kupendwa, maana yake mwanamke akiolewa au akiwa na mahusiano, daima principle yake ya kwanza ni kufanyaje? Kupendwa. Sasa kwenye kupendwa ndio tunarudi kule kwenye ile sentensi ya mwanzoni. Ni package inayobeba uvumilivu, inabeba kujitolea, inabeba kuheshimiana na vingine vyote, na ndio maana nisema mwanzoni ni uhai.
Naam, naam. Ukashu, katika hili la malezi.
Naam.
Lakini kabla ya hapo nisome ujumbe, kuna jumbe kadhaa hapa. Kuna mmoja anaitwa Mayunga, anasema yuko Ifakara Morogoro, anasema kukubali madhaifu ya mtu ni kazi sana. Unaweza kuvumilia madhaifu ya mtu ukasema atabadilika, unajikuta unabadilika wewe. Kwamba yani wewe ndio unamfuata.
Sasa challenge ni kwamba amekuja kuyaanza kuyaona mabadiliko au madhaifu wakati tayari yupo kwenye mahusiano.
Yupo kwenye ndoa.
Hautaki kuingia kwenye gari alafu ndo uisukume. Kaa nje ndo usukume.
Au hujahakikisha kwamba inaenda ndio upande.
Inakwenda ndio upande.
Katika hili la malezi, wewe umekuwepo mahakamani na hizi ndio kesi ambazo zinaongoza kimsingi.
Ndio.
Ukijaribu kutazama, ukiachana na ule mtazamo wa kisheria, jinsi mashauri haya yanavyokwenda, unaona kuna sehemu kuna gap ama kuna ombwe kidogo kwenye malezi.
Ni kweli na ni msingi mkubwa wa kesi za ndoa ni psychological defect. Lazima ianze na saikolojia. Kwa mfano, malezi, utakuta mtoto wakati anakuwa, mazingira yake yote alikuwa ni mtu ambaye asikilizwi, apewe kipaumbele. Anakuwa very defensive, anakuwa mtu wa kujitetea. Ukimwambia tu mbona umewahi kuchelewa, unaniuliza kama nani? Unaniuliza kama nani?
Mbona umechelewa?
Alikuwa very defensive, lakini hii ni psychology kutokea alivyozaliwa. Kingine ambacho tunakiona cha pili ni kwamba mechi, nadhani mwanasaikolojia ataiongea zaidi, matching of couples, yani ile nominant kwamba mnavyoanza kukutana, kuna mtu ni sanguine, aina ya watu, kuna sanguine, melancholy, extrovert na kuna choleric. Sasa unaweza kukuta melancholy na melancholy wameoana, Hawa maniacal ni kundi la watu ambao wanakaa kimya. Yaani kwenye hiyo nyumba utaona kila mtu amekaa kimya. Hakuna mtu anayecheka.
Kwa hiyo mtu anakaa kimya bila apate kidogo.
Sasa hiyo ndio ile ambayo ndio umechi. Sasa yule anakaa kimya, anataka kukutana
Mtu wa kumchangamsha.
Ulimjua kwamba huyu ni sanguine au ni melancholic?
au ni nani. Kwa hiyo ndio ufanye kwenye due diligence wakati unapokuwa na mwenzako, ujue huyu mwenzangu ni melancholy, huyu ni sanguine. Kwa mfano, sanguine anaweza akawa anachukua vitu ni kawaida, lakini anakuwa na kisasi. Huyu melancholy anaweza akawa anakaa kimya, lakini moyo wake unajiwe.
Lakini hana shida.
Yaani unakuta vitu ambavyo mmemfanyia miaka 10 tokea kwenye honeymoon mpaka mmeshakuwa na watoto watatu anavikumbuka.
Anatembea na revenge.
Anavitembea na revenge. Kwa hiyo siku unaweza ukakaa umechelewa nyumbani akakupiga mpaka akakuua, akufanyia sexual abuse, ukasema ah, hii imeanza leo tu, kumbe alikuwa anatembea navyo. La tatu, kuna issue, kuna spirit you cannot fight. Kuna tabia ya mtu huwezi ukaibadilisha. Kwa mfano, kwenye ndoa sisi ambao tunaenda kila siku kwenye nani, kwenye hizi kesi tunazitetea, sababu ya kuachana ni ndogo sana. Pengine ukimwambia mtu mwingine atasema mnaachana kwa hili. Kwa mfano, mtu ni mchoyo, mnashare kabati, anaficha perfume yake.
Ni sababu gani?
Tulishapata kesi ya namna hii.
Hiyo inaweza ikawa sababu ya.
Hii ni sababu na imekuwa sababu kubwa sana. Mtu akwambia huyu ni mchoyo, ukamwambia uchoyo wake umezidi, anaficha perfume. Just like that. Na ndoa imevunjika. Nyingine nakupa mfano, ilitokea kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na mpenzi wake wakati wako kwenye courtship, wakati wako kwenye courtship ile ya uchumba, akawa akija nyumbani anamfulia binti, anaambia bwana kaa hapo, mimi nakupikia na
Uchumba.
Ndio.
kadhalika. Baada ya amezaa watoto wawili, yule mwanamke siku akamwambiaje, mbona haunifulii siku hizi kama ulikuwa unanifulia zamani? Ah, yule mwanaume aliambia, hivi nimeanza lini kukufulia wewe? Si ulikuwa unanifulia? Ah, ile ndoa mpaka sasa hivi imeshavunjika. Na nimekuja kwa very serious ground of divorce. Sasa ndio yale mambo nakwambia. Alafu kitu kingine ni kwamba Tanzania we fake life. Mambo mengi ambayo tunafanya kwenye uchumba baadhi
Baadhi.
Hayaendi kwenye ndoa.
sio halisi tunayofanya kwenye ndoa.
Ndio nilisema lile neno mtumba.
Sasa mwisho wa siku ukija kwenye ndoa mnakosa appetite ya wote. Kwa mfano mnaweza kuwa mmekuwa mko kwenye familia mnaijenga, mnakula sahani moja. Lakini siku ambayo mtaanza kula kama mtu sahani yake mtajua. Mtaanza taratibu, nachelewa nyumbani. Aya, na niwekee bana pale wewe nitakuja kula.
Nitakuja kula.
Mtaenda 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 baadaye nyie na watoto nendeni, mimi nakuja kidogo.
Au wewe na watoto endeleeni kule.
Mimi hivyo. Kwa hiyo unaona hivi vitu ni vitu vidogo. Na kwa kumalizia ni kwamba malezi kwenye familia hakuna kitu ambacho ni kigumu kama delicate kama kwenye ndoa. Ndoa ni very delicate. Ni kitu ambacho unaweza ukafanya kitu. Kwa mfano, unaweza kuwa umekaa na mpenzi, na mke wako au mume wako ukamwambia hivi unamwona yule mwanaume mwingine ana gari lakini wewe huna gari. Ni fact. Lakini kile kitu kikamuuma yule mwenzako kwamba kumbe anapenda watu wenye magari.
Sana. Ah, kumbe anataka kwenye magari.
Au unaweza kawa kwamba mtu mwenye gari.
Basi ngoja nimwache akatafute mwenye gari.
Umeona tatizo pale? Au mpenzi wako uko naye mnatembea hivi na mke wako unageukia kuangalia watu wengine. Ndio ile morphological. Yeye anakuangalia. Kwa mwanamke asikusemeshe, lakini ile kaja kazaa tatizo huko ndani mpaka ukasema jamani, nini mbona mke wangu amebadilika?
Na wewe asikusemeshe sasa.
Kumbe kuna mambo ambayo amekuwa twin twist.
Umefanya.
Yeah.
Asante sana kwa kutupa uzoefu wa mahakamani. Na kwenye ile ambalo amelisema la kuendana, matching. Ili kwa kweli nataka nipate mtazamo wako kwa sababu tunakaa vijiweni tunapiga story bwana. Nakuta washikaji wanakushauri bwana, kama wewe ni mwongeaji sana walau upate mwanamke mkimya.
Mtu mkimya.
Lakini mwanaume ambaye ni mstaarabu nini apate mwanamke ambaye ili waweze kubalance.
Amechangamka.
Hili likoje? Hili la kuendana likoje?
Kwanza hizo alizokuwa nazungumzia ni personalities ambazo zimebebwa kwenye haya makundi makubwa manne. Lakini kwenye saikolojia haya yanakuja kama matokeo. Yaani wewe kuwa mimi melancholy au kuwa sanguine ni matokeo ya personality yako. Issue ya kuingia kwenye mahusiano au kuwa na mtu kwenye uhusiano naye haianzii kwenye kundi la mtu uliye naye, ila inatokeza kama effect kwa sababu ya tabia za kundi ambalo umekuwepo. Issue ya kwanza ambayo unatakiwa kuwa nayo ni clarity. Yaani wewe ni halisi. Mimi naweza kuwa na mke ambaye hazungumzi sana na mimi nikawa si mzungumzaji, lakini tukawa tuna share wave transmission. Nikisema wave transmission ni ile hali ya mutuality, ile ni mutual intelligibility. Yaani mimi ninapotaka kusema jambo fulani, ufahamu wako na response yako inakuja kuungana mimi direct. Umewahi kuwa unatembea
Moja kwa moja mnajikuta mnaafikiana.
Unatembea mnafikiana.
umewahi kuwa umefika sehemu unaimba wimbo kimoyomoyo afu kasikia mtu mwingine anaimba kwa sauti.
Mm.
Sasa ile ni mutuality ambayo nazungumzia. Yaani kuna vitu ambavyo hamsemi nyinyi, ni nature inafanyaje?
Ile unaweza kumpigia yeye unakuta
Na anakupigia simu.
Anakupigia.
Nilikuwa nataka kunyanyua simu. Haijalishi kwamba yuko kwenye kundi la personality hii au personality hii. Lakini alichokuwa nakisema ni kwamba zile tabia za makundi za personalities Ndizo ambazo zinakuta zinatokeza kama sababu za msingi, lakini kumbe ndani yake kuna hiyo clarity ambayo haikuwepo wakati unamfahamu huyo mwenzio. Bahati mbaya sana tumekuwa tunaishi kwa imagination. Yaani kwa sababu hatuko kwenye uhalisia, nataka kuanza kuamini Hilda nikifunga naye ndoa atakuwa hivi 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 hivi, lakini katika reality Hilda hayuko hivyo. Kwa hiyo wakati naingia naye kwenye mahusiano naenda na hiyo imagination, Matarajio kwamba mke wangu atakuwa ananipigia simu, mke wangu, na ndio maana kwa sababu ya ule mwito wa kwanza wa nguvu wa ndoa au mahusiano, watu mara ya kwanza ndoa mahusiano huwa yana nguvu sana.
Matarajio hayo.
Umekula nini? Uko wapi? Unavaa nini kesho? Imetokea nini? Lakini baada ya kuanza kushibana kwenye eneo la memory, kumbukumbu, mtu anaanza kuona kuna vitu vingine ambavyo ni vya lazima. Sasa ndio maana tunasema kabla ya kuingia kwenye ndoa, ndoa haipaswi kubadilisha maisha yako uliyokuwa umeplani mwanzoni. Inapaswa kuwa msingi wa kutekeleza kile ambacho mliplani mwanzoni, kwa sababu nyinyi ambao mnaingia kwenye mahusiano mna malezi tofauti, mlikuwa mna malengo tofauti, mna maadili tofauti, mna mitazamo tofauti, mna nguvu ya kupokea tofauti.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mnavichukua hivi tofauti zote, mnataka zitembee kwenye platform moja ya nini? Ya ndoa, na ndio inaitwa mahusiano. Sasa kwa bahati mbaya wengi wanajaribu kutumia upendo kutengeneza mahusiano, uhusiano kutengeneza upendo badala ya upendo ndio kujenga uhusiano.
Ndio, ndio. Sasa hicho ulichokisema, Abbas Mohamed wa Zanzibar anasema ndoa nyingi hazidumu kwa sababu wengi wanaoana kisanii, hawakai katika uhalisia wao, wanatumia nguvu kubwa kuficha madhaifu kuliko kuwa wazi.
Yes.
Kwa hiyo ulichokuwa nakisema hapo ni mtazamo pia.
Na sasa hivi imeingia sababu nyingine ya kijamii, watu wanataka kurahisisha maisha.
Yeah.
Yaani mimi ninafanya kazi, namuoa binti ambaye anafanya kazi ili maisha yetu ya ndoa yaende. Kumbe ni taasisi ambayo ni zaidi ya kurahisisha maisha. Kuna watu wameanza kulala kwenye mabox, wanapendana mpaka wanakufa. Kuna watu wameingia kwenye mahekalu, wamekaa miezi miwili, wamegundua no, kuna moto, wanataka kufanyaje? Kuachana. Kumbe ile sababu ya kwanza inayounganisha kama iko nje ya upendo, wewe una uhakika sababu zingine zinaweza zikafa na zikawacha.
Bana, umeiweka vizuri na bado nataka nipate mtazamo wa mahakamani.
Ukashu alikuwa na neno.
Hili ndio tutaka kusema kitu hapa, lakini nikumbushe kwamba unaweza ukashiriki katika mjadala huu kupitia 0763809770. Piga WhatsApp video call utuambie una mtazamo gani juu ya madai ya talaka kuongezeka ama ndoa kuonekana zinavunjika kwa kasi. Nini hasa unaona ni shida? Tutapokea simu yako hapa kupitia namba hiyo ya simu na tupigie WhatsApp video call. Jumbe ni nyingi, tutasoma tu chache, lakini ni vizuri ukatupigia ili tuweze kupata mtazamo wako.
Naam, na namba yetu ndio ile ile 0763809770. Tupigie kupitia WhatsApp video call. Ukipata sehemu yenye mwanga utapunguza pia sauti ya runinga yako, ukilaza simu yako mfano hivi itakuwa ni vyema ili uweze ama tuweze kuona kwa uzuri kabisa. Ukashu, ulikuwa na jambo la kusema la
Yeah, kabla
Yeah.
kuongeza?
tujaingia kwenye issue ya mahakamani, niongeze tu kwenye jambo ya saikolojia kwa sababu tunasoma hizi psychology tunazipenda. Na kuna kitabu mimi nimekisoma cha Marriage Annulment cha padri mmoja mzuri sana, kimeandika mambo mengi. Cha kwanza ni kidogo kuongezea, watu wengi wakishafunga harusi wana abuse honeymoon, wanaiharibu sana honeymoon. Honeymoon sio kwenda kupiga picha na kuambia tu tuko Zanzibar, tuko wapi. Ni kupanga dira ya familia yenu.
Hapo hapo, shikilia hapo hapo. Tupokee kwanza simu hii hapa. Habari za muda huu, karibu sana.
Salama.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Brother Kitoa kutokea Mwanza.
Naam kaka, kutoka Mwanza, karibu sana.
Asante. Sasa cha kuchangia mimi hapo katika hiyo mada ni kwamba unajua sasa hivi ndoa nyingi, kuna ndoa za aina mbili.
Ndio.
Kuna ndoa ambayo unakuta mwanamke ndo anahitaji kuolewa na kuna ndoa ambayo mwanaume ndo anahitaji kuoa. Sasa asilimia kubwa ya ndoa za sasa hivi pengine unakuta mwanamke analazimisha kuolewa kwa maana ya kwamba labda pengine akapata ujauzito au pengine anaona mmekaa muda mrefu katika mahusiano, hivyo inampelekea yeye kulazimisha kwamba sasa umefika wakati mimi niolewe. Lakini kuna zile mwanaume sasa amependa, wamekaa katika mahusiano na mwisho wa siku akaona huyu ni mtu sahihi katika safari yangu. Sasa kiuhalisia wa maisha inatakiwa ndoa inabebwa na mwanaume. Mwanaume wewe ndio unatakiwa uyashikilie mahusiano yako.
Sasa kama inakuwa ni ndoa ile ya design ya kwamba mwanamke ndo ametaka kuolewa, likitokea jambo lolote ambalo litaifanya ile ndoa kutikisika, basi ni vyepesi sana kuvunjika. Lakini ikiwa ni ndoa ambayo mwanaume ameamua, basi inakuwa ni vyepesi sana kuendelea kudumu, kwa maana ya kwamba mwanaume anakuwa anavumilia kila namna yoyote kufanya kila alichokiamua kiweze kuendelea kuwa.
Ndio. Na kwa nini unadhani kwamba mwanaume ndio anatakiwa ashikilie mahusiano?
Sasa kiufupi, sasa tunajua baba ndio kichwa cha familia na wanaume tunakuwa na mambo mengi sana. Yaani ukiangalia katika ndoa mwanaume usipokuwa makini wewe ndio utaivunja ndoa yako, na ukiwa makini wewe ndio utaimarisha ndoa yako. Sasa kwa nini nasema yeye ndio anatakiwa ashikilie mahusiano? Hii inatokana na kwamba mfumo wa maisha wa hasa sisi wa Afrika ulivyoenda, unakuta mtafutaji ni wewe baba. Mbali na kuwa mtafutaji, wewe ndio mpanga mipango ya familia. Wewe ndio uneseti malengo ya familia yako, mwisho wa siku ndani ya miaka fulani labda tuwe hapa hivi. Kwa hiyo inakupa nguvu kwamba wewe ndo mshikaji wa ile ndoa. Yaani wewe ndo unaibeba. Sasa ikiwa wewe ndo ulifanya maamuzi mwanzo, hiyo ndoa itadumu muda mrefu. Lakini ikiwa yeye ndo alilazimisha, pengine shinikizo la wazazi, bwana mtoto wetu umuoe ufanyeje? Ndio maana ikitokea lolote tu basi inakuwa vepesi, maana wewe sio uliyeshawishi kile kitu. Lakini jambo jingine, watu wanashindwa kuvumiliana. Unajua wanasema muoe yule mtu ambaye umekubali mapungufu yake. Kwa sababu tunajua hakuna aliye kamili katika ulimwengu huu. Kila mmoja na mapungufu yake. Mimi na mapungufu yangu na mke wangu anakuwa na mapungufu yake.
Sasa.
Kwa hiyo sasa lazima uvumilie kile ambacho anapungukiwa ili muweze kwenda vizuri.
Naam. Wewe tayari umeoa kaka?
Mimi nimeoa.
Na mambo yakoje?
Na mke na mtoto.
Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yako vizuri. Yako vizuri.
Hongera sana.
Kuibeba ndoa yangu.
Hongera sana. Safi sana. Safi. Maana ushauri ni mzuri lakini lazima tujue pia.
Hali ikoje?
Sio kwamba wewe uruhusi kutoa ushauri.
Mimi naruhusiwa. Mimi na Gunda tupo kundi moja.
Bana inapendeza sana na ni kushauri pia mtazamaji. Unaona hapo kaweka vizuri simu yake, kwa hiyo Sauti iko vizuri na yeye pia anaonekana yuko vizuri, na ukifanya hivyo basi tunaweza kuwasiliana vizuri na ukatoa mchango wako katika mjadala huu.
Sauti iko vizuri. Naam, namba ni ile ile 0763809770 kupitia WhatsApp video call. Mwamnyanyi, swala la fedha, uwezo wa kuangalia familia ni moja kati ya vitu ambavyo vinasema havigusiwi hasa katika mahusiano kuelekea ndoa. Sasa kule ndo mnakuta mambo ya kulipia ada na yale makubaliano ya nani afanye hichi na hichi ni miongoni mwa yanayosababisha migogoro. Unadhani ni kwa nini?
Tunarejea kwenye lile wazo la msingi. Wakati mnaanza kuingia kwenye mahusiano yenu, ulifahamu nini juu ya mwenzio? Nafikiri anaweza kawa shahidi. Inawezekana kuna kesi nyingi sana zimekutana na salary slip.
Ni kweli.
Yaani sioni salary slip yake tangu tumefunga ndoa, sioni salary slip yake.
Analipa shilingi ngapi?
Hajui analipa shilingi ngapi.
Huyu ndugu ametoka kuzungumza hapa kutoka Mwanza, amezungumzia habari ya baba kuwa ndio ameshikilia ndoa. Na ndio challenge ya watu wengi sana inawakuta kwenye hiyo hali. Kuna wanaume wengi wameingia kwenye changamoto mpaka wanajiua kwa sababu hiyo ya kufikiria wao peke yao ndio wameshikilia ndoa. Na bahati mbaya wanafikiria watu ndoa inahitaji convincing power. Yaani wewe mimi nianze kumconvince mtu ndio niingie naye kwenye kuhusiana naye. Ndoa inatakiwa kuwa natural. Yaani mimi napoingia kwenye mahusiano na mwenza wangu, mimi nione nimempenda na yeye ajione amenipenda, alafu ile hali yetu ya kupendana ndio ifanyaje iweze kuungana. Nikianza kuconvince wewe, manake yule ataanza kuangalia factors za nje ambazo haziwezi kusimama kwenye ndoa. Hicho unachokisema wewe kinaimarisha mahusiano na wala sio msingi wa kubomoa ndoa kutoka kwenye sosi yako ya ndani. Sababu ya kwanza ya ndoa kusimama au kuwafanya muendelee kuwa pamoja ni kupendana. Lakini sababu zingine za kijamii kama ambavyo wanasema vitu vidogodogo, sijui perfume ifanyaje, ni vitu ambavyo vimebebwa kwenye uwazi au kuimarishana kwa sababu ya mambo ya kawaida. Kwa hiyo hata kama ni ada.
Ndio. Shikilia kwanza hapo Mwamnyanyi, kuna simu imesubiri hapa muda kidogo. Halo, habari za muda huu? Karibu sana, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Shadrack Diamond, naongea kutoka Mbeya Tukuyu.
Kutoka Mbeya tu, kumbe huko nako kuna kina Diamond. Karibu sana.
Shadrack Diamond, yeah.
Simon.
Diamond.
Diamond. Sawa sawa, karibu sana Diamond.
Mr.
Ndio.
Goodluck, mchango wangu
Ndio kaka, nakusikia.
utajikita kwenye, kuna kitu amekiongea hapo huyo msaikolojia kwamba kuna kitu kinaitwa utafutaji, labda kuna kitu kinaitwa kazi.
Ndio.
Unakuta, mimi nataka niseme wanandoa wengi sasa hivi unakuta umbali unaweza ukachangia kwamba wakaweza kushusha au kupelekea kwenye hatua fulani fulani za kuweza kuvunja upendo wao. Ukizingatia kwamba watu wanaweza wakawa walikuwa wanapendana, lakini sasa katika yale mazingira ya kwamba utafutaji, huyu yuko mbali, huyu yuko huku, hawajui kwamba wanapoteza ile thimu ya upendo kwanza, alafu ndio utafutaji uje baadaye. Alafu hicho ndio kinapelekea sasa hata utakuta either mahusiano mengine kuanza wakati huyu yuko anaishi mkoa ule na huyu anaishi mkoa huu. Alafu ukizingatia kwamba baadaye sasa unakuja kugundua uwezi ukarenew kitu ambacho ulishaweza kupoteza trust mwanzoni, kwa sababu inakuwa ilishapotea ile dhana ya kujua kwamba anakupenda au hakupendi.
Shukran sana kwa mtazamo wako, asante sana na tutaitolea ufafanuzi.
Lakini nilikuwa naomba saikolojia kidogo aweze kufafanua jinsi gani wanaweza.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa, atafafanua kuhusiana na hilo.
Nilikuwa naomba msaikolojia tufafanulie, watusaidie namna gani tunaweza tuka move up kwenye namna ya kuprioritize ndoa na kazi, hasa wanandoa wanapokuwa wako kwenye majukumu ya umbali.
Sawa sawa kaka, shukran sana na umeongea jambo kubwa sana, changamoto kubwa sana siku hizi. Rais wa Zambia alivyoingia madarakani Hakainde Hichilema alitangaza mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba wenza wanafanya kazi kwa karibu ili kuondoa, aliona kwamba ni changamoto kubwa sana inasababisha ndoa nyingi zinapata matatizo.
Sehemu ama eneo moja.
Na leo anakuja ana ziara hapa Tanzania, lakini ni kitu ambacho hata hapa nyumbani shida ni kubwa.
Sheria ya utumishi wa umma inaruhusu.
Tuanzie hapo, umetaja sheria, mazingira yakoje, alafu tutapata pia mtazamo wako Mwamnyanyi.
Okay. Kwenye Tanzania sisi sheria yetu ya utumishi wa umma inaruhusu pale ambapo uko na mwenza wako na ukapeleka cheti cha ndoa, unaweza ukahamishiwa kwenda kukaa karibu na mwenzako na familia yako. Sema sasa hivi kutokana na utandawazi watu wengi hawataki kutumia hii, wao wanasemaga tumekataliwa, lakini hakuna mtu ambaye anapelekaga hii ile ombi maalum na cheti cha ndoa mtu anakataliwa. Sema sasa watu wengi wanapenda kwamba wakae nje ya mji ili wawe huru na familia zao, ili awe anakuja kama visitors, lakini sheria imeruhusu na kanuni za utumishi wa umma zinasema ukiwa umeshaoa ndani ya miezi 6 huo umesha process hicho. Kama mwenzi wako anakaa mbali useme, na ni sababu pia ya kukataa uhamisho.
Lakini kuna wakati unakuta umepelekwa sehemu ambayo ni mbali kidogo huko vijijini, alafu wewe ni mtu wa muhimu sana unategemewa pale, utumishi wako yani inakuwa inachelea kukuruhusu uondoke pale kwa sababu labda huko ni daktari kwenye ile hospitali huko peke yako na nini, mwenzako yuko mjini. Sasa ukitaka kutoka pale uje mjini, na mjini nako kuna madaktari wengi, kwa hiyo inakuwa inaleta kigugumizi kidogo, japo sheria inaruhusu.
Kama wote ni watumishi wa umma, kama wote ni watumishi wa umma, sheria inaangalia kwamba yupi ambaye ana uhitaji zaidi. Kwa mfano kama mwanaume huku ndo anahitajika, mwanamke wewe ni mwalimu au ni mtu ambaye ni afisa halmashauri, unaweza ukasogea karibu kwenye wilaya karibu ambapo mnaweza mkawa mnakutana mnakaa kwenye destination. Sheria inaruhusu ni wote, aidha mwanaume au mwanamke. Ukiwa serikali inaruhusiwa. Kwenye hizi private sector ndio sheria imekuwa kimya. Sasa haijasema chochote.
Haijasema chochote.
Sababu sheria yetu ile pale waliweka utumishi wa umma sababu ilikuwa ni kilio sana.
Na wengi sasa wako kwenye private sector.
Na wengi sasa wako kwenye private sector, ambapo kwenye private sector sisi inakuwa ni ngumu sana kuifanya sababu sheria yetu ya mahusiano kazini kwenye eneo hilo limekuwa kimya kidogo. Sasa hapo linapokuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni utashi wa mwajiri wako.
Maunyaji, ni ipi hatari ya mume na mke, mmoja yuko Dodoma, mwingine yuko Dar es Salaam?
Kwanza amesema kitu ndugu yangu kwamba mwingine anataka uhuru akiwa mbali. Ukiona mtu anahitaji uhuru kutoka kwa mwenza wake, maana yake hayuko huru.
Akiwa naye.
Sio tu yani hayuko tayari ndani yake. Yani hiyo ni alama ya kwanza kwamba hawa mahusiano yao yana changamoto. Tunasema hakuna mahusiano bila mawasiliano. Ukiona tu mawasiliano yameanza kufa, ujue mahusiano yanaelekea kufanyaje? Kupotea kabisa. Na distance ni kitu kizuri kwenye maisha ya binadamu, na watu wengi waga hawafahamu hiko. Kwa sababu ndicho ambacho kinatoa kiu Ya wewe kumhitaji yule ambaye unampenda. Kwa hiyo moja kati ya assessment ya kwako kama unampenda mtu au umpendi ni pale ambapo unakuwa mbali naye, unasikia hamu ya kuwa naye karibu kwa kiwango gani. Ukiona uko mbali naye alafu hausikii hamu ya kuwa karibu naye, uwe na uhakika huyo mtu tayari hayupo ndani yako. Sasa amesema ndugu yetu kutoka Tukuyu, nafikiri ni shemeji yangu pia kwa sababu mimi ni wa Tukuyu. Amezungumzia habari ya wanafanyaje. Tunashauri angalau kwa watu ambao wanafanya kazi mbalimbali sehemu mbalimbali, yani kwa maana ya distance ile, angalau wapate muda ndani ya mwaka mara moja au mara mbili ya kukutana sehemu ambayo ni neutral kwenye kuishi kwao.
Ndio. Ndio.
Yani nyumbani anaweza kawa unakuja mnaondoka, unakuja unaondoka kwa sababu ya mazingira yenu ya kazi.
Ndio.
Lakini mpate angalau sehemu ambazo mtatoka wewe na mwenza wako mkakaa angalau siku moja au siku mbili, au hata kama ni siku hiyo moja mnaenda mnapumzika tu, alafu mnafanyaje?
Au
Mnaondoka. Kwa nini? Kwa sababu tuna kitu kinaitwa memory. Memory inatunzwa kwenye kila kiungo ulichonacho wewe. Ndio maana kwenye mahusiano talaka zinapotokea watu wengine wanaumia sana. Kwa nini wanaumia? Kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo zipo kwenye subconscious mind yako, ability yako, kontena lako la ufahamu ambao limetunzwa kwenye mfumo wa macho na kugusa. Kitabibu kwenye neurological form humu tunasema kwenye ngozi kuna seli zaidi ya milioni 19 katika mwili wa binadamu. Na impulses zinapopelekwa zinapelekwa moja kwa moja kwenye kupitia milango yako ya fahamu kwenda kwenye subconscious ability yako, kwenye sehemu yako ya container kama masijala yako. Kwa hiyo mtu unayemshika sana, unayemfikiria sana na unayemuona sana, ana taarifa nyingi juu yake ambazo zimekaa kwenye subconscious yako. Sasa ukitaka kuachana naye, maana yake lazima uanze kupoteza nguvu ya kumbukumbu ambayo umeweka huko. Ndio maana unakuta mwingine ameachwa anaenda anajiua, ameachwa anafanya. Sasa hii ya kwenda kutoka na kwenda sehemu fulani mpya inaenda kutengeneza alama mpya ya kuwa na kumbukumbu kwamba mwenzangu yuko namna hii. Ndio maana hata wewe kitandani kwako good luck, ukiwa unalala mwanzoni, si ukiambiwa sogea pembeni, unajikuta unapata shida kulala kule pembeni. Kwa sababu tayari kumbukumbu ya mwili wako na sehemu ile imeshafanya imetunzwa kwenye subconscious yako.
Hiyo iko pale.
Kwa hiyo angalau wao wanapata muda wa kukutana nje na mazingira ya watu wengine ili watengeneze kumbukumbu mpya ya kuhusiana.
Ndio, shukran sana. Na nilikuwa natamani sana hivi Ukashu, ukiwa unasikia hizi kesi huko mahakamani watu wanataka kuachana, hebu tuorodheshe wewe unaona shida ziko wapi ili tuzifanyie kazi kabisa mapema.
Naam. Cha kwanza ni mambo ambayo sio ya halisi, clarity. Kwamba mtu alipoingia kwa mwenzake ni kama alikuwa anafanya window shopping. Kwamba alikuwa anaingia kwenye mtu anamvizia mwenzake. Sasa mkishaka kwenye ndoa mnakutana hilo. La pili ni tabia ambazo za halisi. Kwa mtu ana tabia za halisi. Cha tatu kuna magonjwa ya kurithi. Na pia kwenye ufahamu, maana saikolojia atajua kwamba kuna ufahamu wa kurithi. Kwa mfano, mtu kuna mambo anakuwa anafanya, sio yeye anataka kuyafanya, ila tu kuna spirit au kuna nguvu inampusha afanye kile kitu.
Intellectual heritage.
Intellectual ability yake. Cha tatu kuna mambo ya madeni. Na hichi niongee, madeni.
Madeni.
Utakuta mume, kuna kifungu ambacho anakipenda sana kusambaza mtandaoni kwamba ukiolewa mwanamke anaweza akakopa kwa niaba ya mume wake.
Ya mume wake.
Kinasambaga sana mtandaoni. Ni kweli sheria iko vile, lakini sasa mtu anakiabuse, unataka ridhaa mume wako ajue anaenda kufanyia nini. Sasa utakuta mwanamke umemoa ana vikoba 6, ameshakopa, mnakuja kuuzia vitu ndani. Hicho cha kwanza. Au utakuta mwanaume naye amechukua mkopo benki, ameiweka nyumba tayari. Imekuja kuwa ni mtafaruku. La tano ni kutokuwa na uaminifu. La sita ni kwamba hamna malengo, hamna priority kwenye mafamilia. Unajua inaboa. Kwa mfano mnakaa kwenye malengo mnasema jamani nataka tujenge nyumba. Huyu mwenzako akamwambia ah, bora tulipopanga hapa pazuri. Mimi tena nishazoea mtaa. Yeye anadhani pale ni kwake. Kingine kuna issue ya ambitious. Unaweza kwa mwenzi wako akawa ni mtu mwenye matamanio makubwa sana kuliko uhalisia. Wewe umeolewa au umeoa, mwenzako anataka ajenge gorofa, huyu mwenzako anataka awe na range. Sasa inakuwa kwa dada. Samahani Hilda, naongea hivi in a good faith kwamba mwingi sana kwa mwanamke aliyemuoa. Mwanamke aliyemuoa anashindana na wenzake. Ikitoka iPhone anataka awe nayo, ikitoka mkoba mzuri anataka awe nayo.
Na hiyo sasa ndio nilisema mwanzoni, mtu wa kike na mwanamke.
Naume.
Huyo ni mtu wa kike.
Sasa hilo utakuta mtu ameolewa anataka kila siku kila wiki, kwa hiki kuna nimekiona nimefanya research kidogo, inaitwa lace wig, ile atatusaidia. Anataka aende akanunue lace wig ambazo ni very expensive. Anataka anunue zile.
Human hair.
Wakati akinunua ile ni kodi ya mtu na ni kodi yako ya mwezi unaenda kununua kuweka kichwani. Sasa unaweza kukuta mambo kama haya ukiunganisha mtu anakosa appetite.
Ndio.
Na kwa kumalizia ni kwamba ndoa inapokuja kufika mwisho ni kama mtu amekosa appetite.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote tunayoongea ni sehemu.
Ni sehemu ya nani. Shukran sana na uzuri umetuwekea vizuri hapo ili tujiandae mapema. Muda umetuishia Hilda, na nawashukuruni sana. Nawashukuru sana pia watazamaji wetu kwa kuchangia mjadala huu muhimu sana kabisa. Tutapata wakati mwingine wa kuzungumza zaidi. Asante sana Mwamnyanya, asante sana Kashu, karibuni tena wakati mwingine, na ndivyo ambavyo tunatamatisha mjadala huu. Tupate mapumziko mafupi. Tutarejea hapa kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye leo siku yako ya kuzaliwa.